Action.
Yako makosa mengi sana ambayo watu wanafanya pindi wanapohitaji kujiwekea akiba ya fedha zao. Makosa haya nimeyakuta kila nilipoenda makanisani kufundisha elimu ya fedha, nimeyakuta kwenye baadhi ya taasisi na makampuni watu kadhaa wakifanya makosa haya pindi wanapohitaji kuweka akiba, lakini pia nimeyakuta kwa baadhi ya watu ambao wameajiriwa, lakini pia nimeyakuta kwa watu ambao wamejiajiri. Makosa haya yanawarudisha watu wengi nyuma na kuwasababisha washindwe kabisa kuweza kujenga nidhamu katika uwekaji wa akiba. Haya makosa ndiyo ambayo nataka leo tuweze kuyafahamu. Makosa makubwa matano ambayo unapaswa kuyaepuka pindi unapohitaji kuanza kujiwekea akiba ya fedha zako. Karibu sana. Okay, tumerejea tena. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu bora sana ambacho nimekuandikia kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kupiga hatua, kutengeneza maendeleo. Lakini pia kitabu kingine ambacho nimekuandikia kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinakufundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo. Hivi vitabu ni package nzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia kukujenga na kukuimarisha katika eneo la mafanikio ya kifedha. Leo tunazungumzia kuhusu nini? Tumeshasema kwamba tunazungumzia makosa makubwa matano ambao watu wengi wanayafanya pindi wanapohitaji kujiwekea akiba ya fedha ambazo wanazipata. Kosa la kwanza ni kuweka akiba ya fedha nyingi unapokuwa unataka kuanza mwanzoni. Kwa mfano, unapata mshahara labda wa 500,000, unataka uanze kuweka akiba ya 400,000. Wewe utoboi. Kwa hiyo jifunze kuepuka hili kosa, kwa sababu hili kosa limesababisha watu wengi kushindwa kujenga ile nidhamu, kwa sababu anaweka akiba nyingi siku ya kwanza. Baada ya kuweka ile akiba, anajikuta sasa anashindwa kuendelea, kwa sababu kile kipato alichobaki nacho ambacho ni kidogo hakiwezi kumudu kuendesha gharama zake za maisha, kwa sababu kanuni ya maisha ya mafanikio tunasema hivi, safari ya maili 1000 huwa inaanza na hatua ya kwanza. Kwa jifunze kabisa kabisa kwa dhati kuanza kuto kuweka fedha nyingi pindi unapokuwa unahitaji kuanza kujiwekea akiba ya fedha zako. Je, kosa la pili ambao watu wengi wanafanya ni lipi? Kosa la pili ni kuweka akiba sehemu ambayo ni rahisi kufikika kwa haraka. Wewe huenda ni miongoni mwa watu ambao wamewahi kufanya kosa hilo. Kuna watu ambao wanaweka akiba mfukoni, wengine wanaweka akiba kwenye kibubu. Kibubu chenyewe kimekaa mlangoni nyumbani kabisa, kila anapoangalia anaiona ile ni pesa, ile ni pesa. Pesa ina nguvu. Ndio maana kitabu cha Nguvu ya Pesa kinakwambia kwamba pesa ikiwa mkononi mwako au mfukoni mwako au ikiwa karibu, inakushawishi uweze kuitumia. Kwa hiyo kama unahitaji kuweka akiba fedha zako, epuka kuiweka sehemu ambayo unaiona moja kwa moja kwa haraka. Jifunze kuiweka mbali kidogo, hususan ile ambayo unakuwa umeilenga kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hilo kosa epuka kulifanya, litakusaidia kuepuka kutumia fedha nyingi wakati ambao huhitaji kuitumia au kuweza kushindwa kuweka akiba vizuri kwa mwendelezo. Kosa la tatu ni lipi? Kosa la tatu ni kuanza kuweka akiba bila kanuni inayokuongoza. Nisikilize hapa kwa makini. Kuweka akiba bila kanuni inayokuongoza inaweza ikasababisha ukafeli kuweka akiba kwa mwendelezo kwa sababu ifuatayo. Kwenye uwekaji wa akiba tuna kanuni kuu hizi mbili. Kanuni ya kwanza inaitwa kanuni ya asilimia, kanuni ya pili inaitwa kanuni ya kiasi. Kanuni ya asilimia unasema mimi Festo Amos nitakuwa naweka akiba shilingi labda asilimia labda 10 kila kipato nitakachokipata. Hii ni kanuni itakayokuongoza. Au mwingine atasema mimi nitakuwa naweka akiba labda asilimia 20 au asilimia 30 au asilimia 40. Hiyo pia ni kanuni ambayo inaweza ikakuongoza. Kanuni ya pili ni kanuni ya kusema mimi Festo Amos nitakuwa naweka akiba kila siku labda shilingi 10,000, au nitakuwa naweka akiba labda 100,000 kila wiki, au nitakuwa naweka akiba labda let's say kila mwezi nitakuwa naweka akiba labda 500,000. Maana yake either upange asilimia au kiasi. Asilimia ni kwa kila kipato, kiasi ni kwa kila baada ya muda fulani. Sijajua mbinu gani ambayo unaitumia, au kama ulikuwa huitumii mbinu yoyote, please over please, kuanzia leo anza kutumia kanuni mojawapo kati ya hizi. Walioajiriwa na shauri, tumia sana mfumo wa asilimia.
Kama umejiajiri unapambana kila siku, kipato hicho unachopata leo ndicho kinahitajika kutumika kwenye matumizi yako ya maisha ya kila siku, basi jiwekee utaratibu na kanuni ya kutumia mfumo wa kiasi, itakusaidia sana. Kosa la tatu ambalo hutaki kulifanya katika uwekaji wa akiba ni kuweka akiba bila mfumo wa kukuwajibisha. Sawa? Mfumo wa kukuwajibisha katika uwekaji wa akiba ni mfumo ambao utakusaidia wewe kujiwekea akiba kwa mwendelezo. Kwa mfano, utasema hivi kwamba labda mmeandaa kikundi cha watu ambao mnawajibishana. Nina kikundi cha namna hii ambacho ninakiendesha kwa njia ya mtandao. Watu wanaweka akiba na wanatuma screenshot ya muamala kwenye, unaweka akiba kwenye akaunti yako, kisha unatuonesha au unaonesha kwenye grupu kwamba wewe umeweka akiba kiasi fulani. Kwa hiyo tunakuwa tunawajibisha, kwa sababu kujenga nidhamu ni kitu kigumu. That's why lazima uwe na mfumo ambao tunaita kujiwajibisha, mfumo wa kukuwajibisha. Unaweza ukawa na mentor ambao unaripoti kwake, unaweza ukawa na mtu wa kukusimamia personal, unaweza ukawa unaweka kwenye vikoba, unaweza ukawa unaweka labda kwa namna yoyote ile, au ukatengeneza ile mfumo tunaita standing order system. Kwa hizo ni moja ya mbinu ambazo nitazielezea kwenye video nyingine, namna ya kujiwajibisha kuweka akiba hata kama hautaki. Nafikiri ukisearch kwenye mtandao wetu au kwenye akaunti yetu utakutana na video ya namna hiyo, namna ya kukulazimisha kuweka akiba hata kama hautaki. So jifunze, unapotaka kuweka akiba jitengenezee mfumo ka kukuwajibisha. Lakini kosa namba 4 ambalo hutaki kulifanya ni kuweka akiba baada ya kufanya matumizi. Yaani kuna watu ambao wanadhani eti utatumia matumizi yote, matumizi yakiisha au mahitaji yakiisha ndipo utaanza kuweka akiba. Hili ni kosa ambalo hutaki kulifanya. Ukilifanya hili kosa utakuwa unatumia pesa yote pasipo kuweka akiba. Utasahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko hivi, fedha ni tamu, pesa ni nzuri, inavutia na inashawishi. Unapokuwa nayo utaitumia yote. Nikuulize swali. Hujawahi kwenda sehemu aidha sokoni au mjini au dukani au popote, umeenda na fedha nyingi, alafu wakati unanunua vitu ulivyovikusudia vilipomalizika, ulijikuta unajiongeza kununua vitu vingine ambavyo havikuwa hata kwenye mpango, kwa sababu fedha ikiwepo ni rahisi kuweza kuitumia. Kwa hiyo kosa ambalo hutaki kulifanya wewe ni kudhani kwamba eti utafanya matumizi yote ndipo uweze kuweka akiba mwishoni. Kwa hiyo usifanye kosa la kuamini kwamba akiba inawekwa mwishoni, badala yake akiba inawekwa mwanzoni. Kosa la mwisho kabisa ambalo hutaki kulifanya ni kosa la kuanza kuweka akiba bila malengo, au la kuendelea kujiwekea akiba bila malengo. Lazima ujiwekee lengo kwamba nataka nipate kiasi fulani kwa ajili ya jambo fulani, nataka nipate amount fulani, milioni 1 labda ndani ya mwezi mmoja au miezi mitatu, milioni 20, milioni ngapi ndani ya mwaka. Lazima uwe na malengo, na malengo hayo yawe smart, specific, measurable, attainable, realistic time frame. Kwa hiyo hizi ni mbinu ambazo zinaweza kukusaidia kuepuka makosa pindi unapokuwa unahitaji kujiwekea akiba yako. Je, umekuwa ukisumbuliwa na kosa gani kati ya haya? Moja, pengine unaweka akiba ya pesa nyingi, mwisho wa siku unakwama. Mbili, pengine unaweka akiba sehemu ambayo unaiona kwa haraka, au umekuwa ukiweka akiba bila mfumo wa kukuongoza au kanuni maalum, au umekuwa ukiweka akiba bila mfumo wa kukuwajibisha, au umekuwa ukiweka akiba bila malengo. Kosa gani ambayo umekuwa ukifanya na utaanza kulishughulikia kuanzia leo? Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu. Naamini kuna kitu kizuri umekielewa. Siku zote nakwambia learn more to earn more. Jifunze zaidi, upanue wigo na mlango wa kufanikiwa zaidi. Live a great life and see you next time. Thank you very much.